Mimi naitwa Zawadi Sakapala Ukondwa, ni mzaliwa wa Mtoni Kijichi. Mume wangu anaitwa Faraja Ukondwa na watoto wawili. Pia ni mwanzilishi wa Sakapala Community Center ambayo itakuwa Mtoni Kijichi, wilaya ya Temeke, Dar es Salaam, Tanzania. Nilikuwa nawaambia kila siku kwamba mimi one day nataka ni give back familia na jamii ambayo iliweza nilikulia. Yes, so the goal of the Sakapala Community Center is to create a safe space for the community to gather while providing a venue for the improvement of the community. Na Sakapala Community Center itakuwa inatoa huduma tofauti tofauti, lakini main itakuwa ni library kama ni maktaba ambayo itaanzia kwa wanafunzi kuanzia primary school mpaka high school. Na vile vile kutakuwa na daycare au kana preschool, na kutakuwa tunatoa masomo ya ziada ya tuition, tutatoa na inside recreation activities kama Zumba classes, na vile vile tutakuwa tunatoa skill development ambayo watu ambao watakuja kujifunza ushonaji, ambao wataweza kuja kujifundisha ufundi seremala. Tuta provide internet access, kutakuwa na computers, na hizi huduma zote ambazo zitakuwa zinatolewa hapa community center zitakuwa 1/3 ya hizi huduma zitakuwa bure. Hizi activities ambazo Sakapala Community Center zitakuwa zinatoa zina lengo hasa kama kuemphasize ile methali ya Kiswahili ambayo inasema kwamba umfundishe mtu kuvua samaki sio kumpa samaki. Meaning kwamba tunatoa skills. Mtu unaweza kumpa hela leo akamaliza kesho, lakini tunatoa skills kwamba hata asipoweza kuajiliwa anaweza kuitumia hiyo skill kujiajiri. Binafsi naamini kwamba ni elimu na ujuzi ni kitu ambacho ni muhimu. Mtu unaweza kusema sina kazi, lakini kama una ujuzi wako siku moja unaweza ukajiajiri, au kama una elimu yako siku moja labda unaweza ukapata kazi. Lakini niona ni njia gani especially iweze kuwafikia wanavijiji, na ukiacha tu vijana, Sakapala Community Center itakuwa inasaidia hata watu wazima kama wataamua kuconduct classes kama classes za wajasiriamali. Na vile vile ninasema kwa ufunguzi nilitaka at least niweze nikatembelea wana kijiji ambao wanaishi katika maisha hatarishi au ambao hawana uwezo wa kujidumu, niweze kutembelea. Viongozi wa Mtoni Kijichi waliweza kutuambia kwamba wanajamii zaidi ya 200, familia zaidi ya 261 ni wakazi hapa Mtoni Kijichi ambao wako wanaishi kwenye maisha ya hatarishi. Sasa katika hizo familia 261 tuliweza kuchagua familia 21, na hiyo 21 ina maana haijafika hata robo ya wahitaji. Tuliweza kutembelea familia 9. Tuliweza kuwakuta wamama ambaye ana watoto 6, anakaa kwenye kibanda ambacho ni kama cha nyasi, yani hamna humo ndani, hamna kitanda. Usilie. Ndio maisha. Ndio maisha ya.
Serikali nisaidieni, angamia na watoto. Baba mkwe namshukuru kidogo, ananisaidia nakula na watoto wangu nalala.
Inasikitisha sana. Na kwa hali hiyo na wengi wao hawahitaji much, na ukiwaona huoni kama vile vile mtu wanaongea huku wanatabasamu, ingawa wana machungu na wengine wanalia, lakini huwezi ukajua kwamba maisha yao yako hivyo. Na mmoja kati ya familia yeye anasema yeye anaishi kwa kuuza sambusa. Angekuwa tu anahitaji shilingi 5,000, na shilingi 5,000 ni sawa kwa dola, ni dola 2 tu. Kuna mwingine, mama mwingine alikuwa anafanya biashara kuuza chapati. Anasema yeye siku moja anauza chapati 20, na yeye alikuwa na watoto 4. Sasa fikiria kwamba aweze watoto wake na hiyo na aweze kuuza hizo chapati 20 ili aweze kusurvive. Kuna mama mwingine alikuwa anataka afanye mama ntilie, vile vile tuliweza kumsaidia yeye mtaji. Kwa hiyo siku ya uzinduzi ya Sakapala Community Center tuliwaomba zile jamii 21 kuja kuweza kuwapa na ni zawadi ndogo ili at least iweze kuwasaidia kwa kipindi hiki. Tuliwapa viatu, tuliwapa nguo, tuliwapa chakula, sabuni, sukari. Sidhani kwamba wao walitaka wawe kwenye hiyo situation. Unakuta labda kwa sababu ya circumstance ndio maana wamejikuta pale, lakini bado wana hope.
Na vile vile hii imenifundisha kwamba hata wewe mtazamaji au wa hii clip, kama utaweza kusaidia kwa njia moja nyingine, sio lazima ni wale kwenye familia yako au kwenye sehemu ambayo inakuzunguka, au kama utaweza kutafuta sehemu utaweza kutoa au ile kuongea nao, because huwezi ukajua labda hiyo siku huyo mtu alikuwa alishakata matumaini kabisa kwamba mimi maisha yangu hapa, labda neno ambalo utaweza kuongea nalo utampa matumaini. Kwa hiyo naamini sana kama utaweza kutouch, na vile vile kama utataka kupanga safari kuja Tanzania, unataka kutembelea, tunawakaribisha sana kwenye kituo chetu hapa.